Ndugu zangu wa Tanzania ambao mmekuwa mkiniuliza, je, nikikuja Ujerumani kuna msikiti? Leo nataka kuwaambia kwa ufasaha, niwaonyeshe maana yaliyomo kwenye nomino. So today I want to show you how Germany religion ni mbili, Christian na Muslim, but Christian tunafinyiliwa. Niwaambie tunalipanga tax ya kuwa Mkristo, tunalipa ushuru kwa kuwa Wakristo, but kuna msikiti. So nataka nionyeshe idadi ya msikiti na kanisa. So acha nionyeshe, alafu mkue judge. Judge ni nini na Kiswahili? Mkue waamuzi. So let's go. Sasa hapa nipo kwenye kijiji chetu cha huku Ujerumani, kijiji ambacho kinajulikana kama Esslingen. Sasa hiki kijiji nataka kuonyesha idadi ya kanisa na idadi ya msikiti. Huenda ukose kuona msikiti, maana huku ukisema wewe ni Muislamu kuna ile ubaguzi wa sio rangi, ubaguzi wa religion nini ya Kiswahili religion, anyway religion. So unapata hapa kuna church, ndio hii church, kanisa ndio hii ya kwanza, mnahesabu kanisa ya kwanza ndio hii. Hii sijui kama ni evangelist ama ni nini. Then pale chini tena pale juu kuna bado kanisa ingine, hizo ni mbili. So huku unapata ukisema wewe ni Muislamu kuna ile wazungu wanaogopa kama wewe unaweza kuwa mtu mbaya ama unaweza fanya jambo mbaya, lakini freedom iko, unaweza abudu kwa mosque. Mosque ni msikiti, unaweza abudu kwa msikiti, unaweza enda kufanya sala zako kila Ijumaa, wanakubaliwa. But kwa mostly nini, mara mingi ni kanisa za Wakristo ambazo hufanya makelele huku kila siku. Kama asubuhi kengele inalia, saa 7 kengele inalia. But ukiwa Kenya, kanisa za Kenya huwazipigi kelele kama ni saa 7 kengele inapigwa, saa 8 kengele inapigwa. So unapatanga Kenya ama Tanzania, ikifika saa 7 ni mosque inalia ile Allahu Akbar nini nini hapo, and then unajua ni saa 7 ama saa 10 inafanya hiyo maombi yao, unajua ni saa 10 ama saa 1 kitu kama hiyo. But huku mostly ni kanisa, sijaiona mosque kama msikiti ikifanya hizo maombi zao loud. So ni kama wamefinyiliwa sana. Ujerumani hawapendi watu wetu waabudu kwa amani. So hizo ni kanisa mbili already nishawaonyesha. Sasa tuende hivi niwaonyeshe kanisa ingine tena. Kanisa huku ni mingi, lakini msikiti ni kidogo. So ukikuja utapata msikiti but ni ile moja tu imejificha mahali hata huwezi jua ni msikiti juu hawaombi kwa nguvu kama Wakristo ama ile vile tumezoea Kenya ama Tanzania ama Uganda. Msikiti hufanya ile maombi yao, unajua ni saa 7. Alafu huku ndugu zangu wa Tanzania chakula ni mingi, mkitaka nyanya, mamboga, mabenda mabenda ziko kwa wingi. Lakini kuna zile za organic na non-organic. Sijui na Kiswahili organic ni nini? Organic ni zile zimejengwa, sielewi organic. Alafu hapa ni kwa wale wanapenda sushi na nini ingine, na zile nyama zenyu zile halal, sijui ni halal, ziko kwa wingi sana huko. Maji pia ziko kwa wingi, ni ile tu pesa yako ndio itaamua unataka ile ya bei ghali ama ile ya bei kidogo. So vinywaji ni mingi, kuna mpaka pombe ukitaka, sigara, nini, maji. Kama wewe ni mtu unapenda vileo utapokea kwa wingi. Sasa inafaa mjue Wajerumani wanapenda mkate sana. So huku kuna kitu inaitwa Bäckerei. Bäckerei ni kama mahali ya kununua mkate. So ziko kila mahali. Ona pale ya kwanza, ya pili iko pale. Alafu hapa kuna benki, benki ya wananchi.
So ukikuja hivi unatembea hadi kule mbele. Alafu hapa ndio sisi hununua nguo zetu za mtumba. Hili duka linaitwa Das Sozial Kaufhaus. Yaani ni duka linalosaidia watu wasiokuwa na kipato kikubwa. Ndio hiyo. Juu pia kuna kanisa. Mnaliona liko na msalaba juu. Sasa hizo ni kanisa tatu. Bado tunahesabu tu. Bado sijaona msikiti. Nimeulizia nikaambiwa iko huku mbele, so nawapeleka kwa msikiti muone vile inakaa. Umeona kanisa ingine iko pale? So nawatembeza tu polepole huku nikiwaonyesha. Pia kama wewe ni wa chama cha mashoga na usagaji, yani LGBTQ, ukifika Ujerumani mko na haki zenyu za kuwa wanachama. So when it comes to religion, that's where they draw the line, but when it comes to matters of gay and rights nini, hapo mnakubaliwa. So Ujerumani iko tofauti kabisa. Sasa ndio huku, ndio ule pale Wema Sepetu pale mbele watembea, sijui waenda wapi. Oya Wema Sepetu, vipi wewe? Mbona watoroka pia? Wema Sepetu ameenda, sitaki kuwaonyesha kwa video. Oh, si Wema Sepetu, Uwoya huyo. Uwoya. Hey. Madada wenyu wa Tanzania watakuja kutumaliza sisi wanaume wa Kenya. Oh, si Uwoya tena, ni Zuchu ameenda. Tena kanisa ingine ndio hii sasa. Hii sasa hii ni ya kanisa ya ngapi? Tumehesabu tatu already. Hii ni ya nne. Unacheki? Sasa Germany kanisa ni mingi kushinda mosque. Unaweza zunguka unaangalia mosque na hata ukose kupata, because nimwambia huku hii ni world ingine tofauti sana. Nchi ingine tofauti huku ulimwenguni. Sasa ndio hiyo. So huku ninawaambianga venye kupata nyumba inakuanga very hard sana. So unaweza ingia kwa internet utafute kazi, ati kazi utafute nyumba, and then ukishapata uambiwe ukuje uangalie. So zile nyumba kuanga very easy kupata kwa Mwafrika ni zile pale juu, unaona kwa roof. Sio kama mnaona. Huko juu kabisa kuna tunyumba tunyumba huko juu na tudirisha kama pale na hapo. Kitu kama hiyo. So hizo huko juu wazungu watakangi juu siku ya winter inakuanga baridi huko. Alafu upate nyumba yenye si warm, haina heaters, lazima sijui unajua huko ukiangalia nyumba unaambiwanga iko cold ama iko warm. So ukienda huko alafu uambiwe iko cold, huko utakufa na baridi kwa nyumba, lakini umevaa koti, jacket, jeans, hoodie, blanketi, juu iko very cold. But ikiwa warm iko more easier. And then siku ya summer jua inakutandika huko juu, ile jua inakaa kama uko ahera. Huko juu inakutandika proper juu iko karibu na ceiling, hata si iko nini, karibu na ceiling, ni ceiling, unaishi kwa ceiling kama panya, siko kwa juu kabisa. Sasa hizo nyumba iko more easy ya kupata than hizi za huku chini. Hizi za huku chini ni za Wajerumani. Alafu kama uko na pesa mingi ama kama uko job center wanakuangalia nyumba mbio mbio. Hao watu wa job center ni wazuri sana, si wabaya. Sasa kama wewe ni mama na uko job center, mbio mbio. And then sijaiwaambia another disadvantages ya kuwa job center, unalipwa kila kitu. Huwezi invite mtu Germany. You are depending on government, so you can't invite your mama, your papa, your father, your sister, your nini. Huwezi wa invite Germany kwa maana you are depending on government. When you are depending on government, hiyo ni mzigo ingine unatuletea Germany. Hata hiyo fare utatoa wapi? Hiyo ndio swali unaulizwanga. So ukifika Germany, make sure uko na kazi, you are working, you are earning some cash, and then You can invite even your sister, your mom, your brother, nini. Watakuja mbio sana juu wanaona uko na pesa, unalipa tax yako na kila kitu. So huku kukuwa Muislamu ni kazi. So nishawaonyesha. So ukikuja huku unajua, tafuta Muislamu mwenzako and then akuambie anaenda kuabudu wapi, and then mnashikana, mnaenda mnaabudu, mnarudi. Ama you can still do your dua in the house nini, just take your mat. Juu kuna watu na work na wao, ikifika masaa ya kuabudu anasema acha nikaombe kidogo, anaenda anainama chini anaomba, akimaliza anaenda kazini. So kuabudu isikuzuie ukuja Germany, you can still worship and serve your God. So I'll see you in the next time. Thanks for always subscribing. Watu wa Tanzania nawaona sana, so nimesema leo nifanyie video. I hope mmejibamba. So see you in the next time.